Furaha kiasi gani kuwashuhudia wanajeshi wakiwa kwenye maandalizi ya kwenda kwenye mapambano. Karibu sana mtazamaji, naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na MC Jado na hii ni Ayoma Media. Moja kwa moja kutokea Benjamin Mkapa, tunawashuhudia wanajeshi wetu wa Tanzania. Hawa ni wale ambao gwanda zao ni kwa ajili ya majukumu ya kupambana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sisi tunawaita Taifa Stars. Hii ni timu ya taifa ya Tanzania. Maandalizi yao hapa ni kuelekea kwenye mchezo wa Juni 11 mwaka 2024 pale katika dimba la Levy Mwanawasa Ndola nchini Zambia. Mchezo huu ni kwa nia kufuzu michuano mikubwa zaidi ulimwenguni, Kombe la Dunia mwaka 2026. Tuko kama timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo vitani dhidi ya timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Maandalizi yake yako namna gani? Leo ni siku nyingine tena ya kujiandaa hivyo mara baada ya kurejea. Sasa wanajeshi hao wanajiandaa kuhakikisha kwamba kwenye michuano hii jambo linakuwa jambo, na mwaka 2026 walau tunakwenda pengine kule nchini Marekani kuhakikisha kwamba tunakwenda kuiwakilisha na kuipeperusha bendera ya nchi kwenye michuano ya Kombe la Dunia. Kama alivyokujuza hapa, ni wakati wa kuonyesha maandalizi hayo yalivyo. Karibu ushuhudie mazoezi ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kuelekea kwenye mchezo wa Juni 11 dhidi ya timu ya taifa ya Zambia, Chipolopolo. Ni wakati huu unashuhudia mazoezi ya viungo. Yupo hapa mtaalamu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, winga tishio na machachari Simon Happygod Msuva. Pembeni yake ni mlinzi kitasa wa Yanga Afrika. Wananchi wanamheshimu kwelikweli kutokana na ufasaha wake ndani ya dimba, lakini katika sehemu ya ulinzi pia na utu wake anaofanya. Moja ya kitu ambacho watu wanajivunia ni nafasi yake ya kuona namna gani ambavyo katika video moja ilisambaa karibuni hapa akiwagaia mashabiki maji kupooza pooza walau kwa kile wanachokifanya. Lakini hivi ndivyo ambavyo mazoezi yanavyoendelea timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuelekea kwenye mchezo wao wa tarehe 11 baina yao na kikosi cha timu ya taifa ya Zambia. Sambamba na wachezaji wengine unashuhudia pia Faisal Salum Abdallah, Faisal Sufi, Feitoto kama ambavyo unamshuhudia hivyo. Lakini pia humu kwenye kikosi yupo pia Ninja Himid Mao Mkami, mtoto wa nyota zamani timu ya taifa ya Tanzania Mao Mkami, kama ambavyo unamshuhudia hivi vile. Lakini pia Kevin John yuko hapa, Mudathir Yahya Abbas yuko hapa, Baraka Gamba Majogoro pia yuko hapa, nyota anayekipiga pale katika kikosi cha Chippa United ya kule nchini Afrika Kusini. Na maandalizi yao ni kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu michuano ya Kombe la Dunia mwaka 2026. Kumbuka jukumu hilo ni kuhakikisha wanaipata nafasi ya kuona namna gani ambavyo wanakwenda. Ratiba ya Tanzania ilikuwa inajumuisha pia mechi mbili katika kalenda hii ya FIFA, lakini kutokana na kuto kuwepo kwa timu ya taifa ya Eritrea kwenye ushiriki wake inafanya timu ya taifa ya Tanzania kusalia na mchezo mmoja ambao ni baina yao na kikosi cha timu ya taifa ya Zambia ambao unataraji kuchezwa Juni 11 mwaka 2024 pale Levy Mwanawasa Ndola, Zambia, kama ambavyo tunashuhudia. Hizi ni feelings za mastaa wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania. Yuko hapa pia Ali Salim Katoro, nyota kutokea katika kikosi cha Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mlinzi wa kushoto wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba pia yupo kwa maana ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini pia vivyo hivyo usahau aliongezwa hivi karibuni baada ya mchezo wa fainali ya kombe la CRDB Bank kule Zanzibar. Aliongezwa mlinzi wa kikosi cha Azam FC Adolf Mtasigwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, moja ya walinzi ambao wamekuwa imara sana katika nyakati za hivi karibuni kwenye kikosi cha Azam FC. Kwa hivyo wanaokwenda kuiwakilisha nchi kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Karibu utazame feelings wanazozipata wachezaji kwa wakati huu kwenye maandalizi ya mchezo wa kufuzu kombe la dunia baina yao na timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo.